Sana na Mungu akutangulie sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Namuomba Ezra anisaidie kuongoza wimbo wa namba 24. Mahali utakapokuwa upo na kuomba uimbe pamoja nami. Nilipokuwa njiani nilifikiria kitu kimoja. Nilipovuka sijui sehemu za Siga nikasikia waimbaji wanaimba wimbo. Nikataka kusimama nijue waimbaji wanaimba kutoka wapi. Niliendelea, lakini nikasikia ni kama ninaposonga mbele naendelea kusikia hiyo sauti. Na hii sauti ilikuwa ikiimba ndani ya akili zangu, waliimba kama malaika, nikasikia wamekuwa baraka kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningetaka pia niwe baraka kwako, kwa sababu Mungu wetu anaweza, tena anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kabla mwimbaji hajaimba, sema Mungu wako anaweza.
Mungu wangu anaweza.
Mwambie kwa sauti, Mungu wako anaweza.
Mungu wangu anaweza.
Bado hii sauti yako haijaaminisha kwamba anaweza. Sema kwa sauti, Mungu wako anaweza.
Mungu wangu anaweza.
Asante.
Haleluya.
Namba 24, nyimbo za wokovu.
Tunaimba namba 24 nyimbo za wokovu, na tutaimba ritmi haraka haraka kidogo. Tutaomba tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu.
Imba tu wimbo wa kwanza, imba tu ya kwanza na wimbo ya mwisho.
Ya kwanza na ya mwisho.
Ndio, sema beti ya kwanza na beti ya mwisho.
E Mungu mwenye kweli, nakuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu. Niite kati shida, nitakusaidia, nategemea ahadi nategemea,
Hai.
ninavyoomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwako, najua katika shida
Najua wasikia kwako, najua waweza kunilinda, chukua mimi masumbuko, wanichukua masumbuko.
mimi na Iye wanitoa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji anasema ya kwamba e Mungu mwenye haki, na kuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu. Niite kati shida, nitakusaidia. Nategemea Bwana ahadi yako hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila amesema ya kwamba na katika uchungu ni heri kuamini. Ni wachache sana, wala hakuna. Niseme ni wachache sana Wala hakuna wanaosifu katika machungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wachache sana, wala hakuna ambao wanamwabudu Mungu katika uchungu. Wengi katika machozi tunajificha, wengi katika huzuni tunapotea, lakini tukiwa tumevaa vizuri, wakati mambo tunayaona yako sawa, hata sadaka zote za kanisani tunatoa. Sadaka ya injili nimetoa, ya shukrani nimetoa, moja ya kumi nimetoa, ya kusindikiza mhubiri nimetoa, ya kuimba na kucheza nimetoa. Wakati wa huzuni, wakati wa machozi ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema ya kwamba Baba, wewe uliyenifundisha kuita jina lako, naona tumaini na tegemeo langu ni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo wa leo, mama wa leo, sijue unapitia nini, lakini hauna sababu ya kushindwa kwa sababu unayo silaha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapigwa, hata kama unadhulumiwa, hata kama unapitia machozi, hata kama unapitia muda mgumu wa maisha yako, hauna haki ya kushindwa kwa sababu kuna yule aliyekupa silaha ya kushinda. Kwa hiyo sitaki nikwambie unapitia nini, lakini unajua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka umwambie shemasi aliye nje ya kwamba naye ni mwanafunzi pamoja na wengine. Ambia washemasi walio nje ya kwamba nao ni wanafunzi miongoni mwa wengine, ya kwamba hakuna kikao cha nje na cha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Au waambie hakuna ibada mbili, ya nje na ya ndani. Kwa hiyo katika hali zote ambazo unazipitia, katika magumu yote ambayo unayapitia, katika changamoto zote ambazo unazipitia, hauna haki ya kushindwa. Haijalishi unapigwa kivipi, haijalishi umeanguka mara ngapi, haijalishi adui amekuvamia mara ngapi. Maandiko yanashuhudia ya kwamba kila shujaa wa vita ana kovu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka upigane ushinde bila vita. Wewe unataka ushinde vita pasipo kovu. Ulipigana na nani? Yule uliyepigana naye ana silaha, na wewe una nini? Acha nikwambie kitu kimoja, unaporusha kombora kwa jina la Yesu, nao wanarusha kombora kwa jina la Shetani. Kwa hiyo upende usipopenda, tu seras blessé. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu unapopitia majaribu, unaomba bado unaomba, lakini nyumbani una njaa na uko na kiu. Unaomba tena unaomba, lakini mke wako ni kikwazo, kilazo, kigeragezo. Huo ni mshale uliopata. Unaomba tena unaomba, lakini mtoto wako ikoje? Watoto kikwazo. Kuna watoto leo wauaji, kuna watoto leo hawana adabu. Labda mzee Ezra ndiye ataniambia kwamba yeye iko sawa. Ngoja nikuulize mtoto, unaponitumia urafiki kwenye WhatsApp, kwenye Facebook yako, unataka ni comment nini? Ni swali, unataka ni comment nini? Unataka ni like nini? Picha ya matako tu hivi umeonesha hivi. Nikwambie uko very nice. Umekamata mwanaume mwenye mama yako hajue, kanisa halijue, kwa Facebook, kisha ni comment niseme very nice.
Unapigwa haupigwi? Baba, kama hautapigwa ukiwa kwa maombi, mshale utakukuta nyumbani kwako. Ndiyo sababu tunapitia vita, tunapambana vita, lakini maandiko yananiambia hata nikiwa nimeanguka, hata nikiwa nimelala, nisiachilie bendera ya ushindi. Oh, kwa sababu nitashinda vita. Kama bado ungali unapumua, kama bado haujalala, kama bado ungali unatembea, usiachilie ushindi wako, kwa sababu haijalishi utasimama tena, maana Biblia inashuhudia kwamba kwa harufu ya maji mti uliokatwa utachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanadamu wanategwa kwa maneno ya kinywa chao. Hatutegwe na shetani, hatutegwe na adui, tunajitega sisi na tunaanguka sisi na tunapoteza sisi kwa kinywa cha nani? Kwa maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno ya kinywa chako. Somaji, nisaidie. Mezali 6
Mstari wake wa pili
ndiyo
hadi 6.
2 unaruka 5. Unasoma 2 mistari 2 peke yake.
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Basi rudilia.
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
5.
5.
Ujiponye
Ujiponye
kama paa na mkono wa mwindaji,
kama paa ujiponye na mkono wa mwindaji, na kama ndege
na kama ndege katika mkono wa mtega mitego.
katika mkono wa mtega mtego. Bwana tuwezeshe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mwandishi anasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa sababu Wakristo wa leo hatujui kukiri ushindi, bali tunakiri maanguko katika maisha yetu. Utamsikia Mkristo anaongea maneno, na ndio sababu leo ninataka nikwambie, kanusha kauli zifuatazo kwenye maisha yako. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe una imani, kanusha kauli ya maneno haya, maana utategwa. Hili neno la labda nitapona ni neno la shetani, lakini sisi Wakristo tunalitumia. Hili neno halina matumaini ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama unayo hii kauli, kuanzia leo ungeiondoa kwenye maisha yako. Kauli ya pili, Mungu akipenda nitapona. Hata kama mna neno Mungu, hata kama mna neno Mungu, hii kauli ni ya nani? Wewe sema Mungu anataka nipone, na utapona kwa jina la nani? Haijalishi unaumia namna gani, haijalishi umefikia wapi, lakini kiri kupona kwa jina la nani? Mungu akipenda, pepo kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, unaomba na umechoka. Unayemwombea anakuambia, Pastor, hali yangu inazidi kuwa mbaya, nafikiri magonjwa itaniua tu. Na uende, umechelewesha, unachosha watumishi, na uende mapema, maana umekiri Midomo yetu. Nguvu saba za neno la Mungu ndani ya Mkristo. Nguvu saba ambazo kila anaye neno, hapana kila anaye maombi, lakini kila anaye neno. Hizi nguvu anazo na zinatakiwa zifanye kazi. Mama, kama hujapona umekosewa neno. Kama hujapona umekosewa neno. Kama hujaolewa unakosewa. Kama hujaoa unakosewa. Na kama hujasafiri unakosewa neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea kusumbuka kwa sababu hatuna maana. Tungekuwa na neno, na neno linafanya nini? Somaji anisaidie. Waebrania 4 inasema nini? 12. Waebrania 4:12 inasema nini? Haraka msomaji.
Tunasoma Waebrania
Ndiyo, 12.
4:12, Biblia inasema,
Aha.
maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu li, twende polepole. Neno la Mungu li hai. Endelea.
tena lina nguvu,
Tena lina nguvu, liko hai na tena lina nguvu. Ya tatu,
tena lina ukali
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma
kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya
hata kuzigawanya nafsi
nafsi na roho na viungo na mafuta.
na roho na viungo. Hili neno linapita hata ndani ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kama lina uhai, kama lina nguvu, kama linachoma, kama linatenganisha nafsi na roho, kama linatosheka mashushi, linaweka kando na mnofu, hili neno kwa nini limeshindwa kukusaidia? Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wakakuma, mwache bongo na mwache miwai, mtafute neno, inatosha. Kuna watu hawajawahi kukaa kwenye kikao na wakubwa, wanajua habari za wakubwa. Kimwambia verse moja ya Biblia hana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanajua kutunga habari, lakini kumwambia atunge wimbo kidogo, tenzi ya Roho Mtakatifu hajui. Kuna watu wanajua kuongea ndani ya community mpaka masaa watu wanachoka. Ukimwambia akuje aombe dakika 5 kanisani, nipande mtihani saa hizi, mtu mmoja aombe. Halo, nipande mtihani mtu mmoja aombe. Usishangae kumwambia mtu aombee chakula anaanza kushukuru. Analeta maombi ya kuombea wagonjwa. Chakula. Maombi ya Roho Mtakatifu analeta maombi ya kushukuru. Mtu akuwe tajiri, mtu akuwe na uwezo, kama hana neno amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hai, mimi niko mzima, mimi nina uwezo kwa sababu ninamjua Yesu Kristo, nina neno la Kristo ndani mwangu. Kwa hiyo mimi niko wa maana kuliko matajiri wasiomjua Mungu. Somaji nisaidie. Wasomaji haraka, wale ambao wanajua kusoma. Yohana 6:63. Yohana 6:63. 63. Kwa hiyo utaelewa kile ambacho Mungu anasema ya kwamba neno la Mungu, neno la Mungu lina nguvu ya uzima. Hata nikwambie mzee, wewe walikuona mwaka juzi, watakuona tena mwaka kesho. Même chose, tu n'as pas changé. Hauna, unakimbilia nini? Una uzima ndani mwako.
Kama unataka kujua, nendeni ndani ya community, waangalie watu ambao wamekimbia kanisa wanafanana namna gani. Wamechakaa, hawapendezi, wakikutana mtu wanakimbia, haujawaambia chochote kwa sababu uzima umeondoka ndani mwao. Mtu atakudanganya, mie tangia nimeacha kanisa niko na amani. Bongo ni maiti ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Anajifariji lakini maiti ya kutembea. Anaye neno ndiye ambaye ana uzima. Haraka. Maji mpaka tumbo inafanya nini? Inavimba. Bwana tuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Sijakwambia haya maji hayafanyi kazi ikiwa Mungu amemuonesha. Sijakwambia hiyo chumvi haifanyi kazi ikiwa Mungu amemuonesha. Lakini wagonjwa wote hawatibiwi na parasite. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wagonjwa wa kiroho wote wanatibiwa na neno la nani? Bwana Yesu asifiwe. Ningelikuwa wewe ningechapia Bwana makofi kwa sababu ninajua kwamba neno hilo linafanya nini? Linatibu wagonjwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea, andiko linasema nini baba?
Roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili
mwili haufai kitu.
haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima,
Maneno hayo niliyowaambia ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yote niliyowaambia ni nini? Ni roho. Endelea.
tena ni uzima.
Tena ni uzima. Kwa hiyo ukiwa na neno una ukiwa na mwili hauna Usione wengine wanavimba mpaka matumbo hawatembee, ufikiri wako sawa.
Uzima. Uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uende kwa Yesu, kwa Israeli akianza omba, kichwa kinaenda huku, unafikiri kitaanguka, kumbe kiko fiti kinyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yake Mungu ametia nini? Ametia uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie wanaume wanakataa nenepa eti kwa sababu hawakulake, wanakulaka, lakini wako wazima ndani ya Kristo kupitia neno la nani? Kwa hiyo ukiwa na neno una uzima. Jambo la pili, ukiwa na neno una nguvu ya majibu ya maombi yako. Ukiwa na neno una nguvu ya majibu ya neno lako. Hatujibiwe kwa sababu neno haliko ndani yetu. Somaji, Yohana 15:7. Haraka. Yohana 15:7.
Tunasoma Yohana 15:7.
Ndio.
Ninyi mkikaa ndani yangu
Sikia, ninyi mkikaa ndani yangu
na neno yangu ikikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni
ombeni mtakalo lolote,
mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
nanyi mtatendewa. Amina. Maneno yangu yakiwa ndani yenu. Acha nikwambie ndugu yangu Boniface, utachoka, utachoka, utachoka na matabiri ya watu ambao hawana neno, maana utawatabiria kwa ukosefu wa neno, muujiza utaondoka. Takeni neno na utapata muujiza. Leo ukimwambia mtu kuhusu kutubu, huyu mtumishi amechanganyikiwa. Baraka, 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 please. Bulaya utaenda, lakini ukimwi uko hapa karibu mwako. Bulaya utaenda, lakini laana iko wapi? Na kaburi ambazo ziko hapa karibu hazijazika Mkenya ndani yake, zinawazika wana wakimbizi.
Ndio sababu taka neno la Mungu na muujiza utakuja baadaye. Taka neno la Mungu na muujiza utakuja. Kuna watu wengi ambao watakufa maskini na ni matajiri kwa sababu hawana neno ndani mwao ambalo linawaongoza. Jambo la tatu au nguvu ya tatu ni nguvu ya kumulika njia zetu. Tunakuwa tunakula sumu, tunavamiwa kiroho kwa sababu hatuna neno. Labda unashakia. Ungekuwa na neno ungelindwa, kwa sababu Biblia inashuhudia kwamba neno lako ni taa ya miguu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ama sio kweli? Kama unayo taa utakuwa. Kama unayo taa utakuwa. Kama una mwangaza utakuwa. Lakini tunapitia majaribu mpaka tunakumbatia watu wasiofaa, tunawaingiza marafiki wasiofaa ndani ya maisha yetu, kwa sababu neno limekuwa mbali na sisi. Utasoma katika Zaburi 119 mstari wake mdogo wa 105, ndio unasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya nne ni nguvu ya imani. Ukiwa na neno unayo imani. Kwa sababu nataka nikuulize, je, chanzo cha imani ni nini? Ha? Chanzo cha imani ni nini wa Kristo? Ni kusikia. Chanzo cha imani ni kusikia. Somaji nisaidie.
Imani chanzo chake ni kusikia,
Imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno Acha nikwambie, kusikia ni karama pia.
La Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia ni karama. Acha nikwambie, kuna watu ambao ninaongea wanakwazika kwa sababu wanasikia vibaya. Lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yako, utasikia kile ambacho Mungu ananena kupitia mtumishi wake. Biblia inasema ya kwamba mimi ninajua kondoo zangu na kondoo zangu wananijua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mkristo aliyeokoka na anaye Roho anajua mtumishi anayeongea anaongea maneno ya nani? Ukiwa mpinzani wa mtumishi wa Mungu aliye hai, wewe unapenda. Maana ungekuwa Mkristo ungesikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, hawa Wakristo wao waiwai ambao wanajua kupima kila mwinjilisti. Wanajua kupima Ezra amepanda, sijui baba amepanda, Boniface amepanda, wanajua kupima na wamejifanyizia magrupu. Mimi niko wa Boni. Boni hana neno. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwenye lazima mwenye kwa inspire anasema Ezra, huko ni neno gani? Huko na wapi? Boniface usikuwe shogoya sana, hauna neno. Bwana Yesu asifiwe. Ezra, Israeli hauna? Hakuna. Louis ndio sina. Anaye neno ni Kristo. Na Kristo ndiye neno. Bwana Yesu asifiwe. Na hata nabii anayetabiri makubwa pasipo neno ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi imani chanzo chake ni kusikia.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kutuambia kwamba kwetu Burega kuna nini? Kwetu kwa Nandi kuna nini? Si kwa Fulero kuna nini? Delphin, Bichugwe. Bichugwe bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tikiza mwenzako mwambie bichugwe dada. Maandiko yanasema anasema kwamba tu n'as rien que tu n'aies reçu de Dieu. Kila ulicho nacho umekipata kwa nani? Hili neno limenifanya mwanaume. Hili neno limenifanya mtumishi wa Mungu. Hili neno limenitosha mbali tena mbali. Hili neno limenitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Labda utafikiria kwamba nilizaliwa tajiri, hapana. Labda utafikiria kwamba nilizaliwa nikiwa na koti, hapana. Watu wengine wa Kristo wanatusumbua. Baba wanatusumbua. Mimi sikuzaliwa na koti. Sasa ukienda kwa pastor unamkuta mkapitula ni dhambi. Iko kwa nani? Iko kwa nani? Acha nikwambie, mtu unaenda kwa watumishi na huna taarifa. Sio unajipeleka kila wakati kwa mtumishi na hakuna taarifa. Ukinikuta mkapitula niko kwangu na relax. Ukinikuta msengele niko kwangu na relax. Wewe kama unanihitaji, wewe tu nisalimie bila complex. Nikuache niende ndani nijiandae, ndio nirudie kama pasta. Lakini ulinikuta kwangu, mwanaume wa mwanamke, baba wa watoto, sawa sawa na umri wako. Unataka nilale na koti, nilamke na koti, niende mchoo na koti. Hebu niambie. Unataka nilale na koti? Mama, hii hapa hii inanifunga kwanza. Nimejitahidi my friend. Nimefunga roho. Nimefunga roho. Usifikiri mwanaume akirudia matoka ofisi aangushe tu. Umeanguka. Sasa unataka nilale na koti? Niende bafu na koti? Nikae nyumbani na koti? Niko kwa nani kwako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamkuta Ezra mkapitula, sema tu jambo baba, na heshima uombe kiti ukae huko. Ezra alishakuona, ataingia wapi? Ndani, ajiandae, ajisitiri kidogo, akupokee kama vile mtumishi. Ambia mwenzako tusiwalazimishi, tunawavunja. Lakini neno limenitengeneza. Nikwambie mimi wakati mmoja, mimi kama ninaweza kuvaa kiatu chenye hakiko chini ya 5,000, zamani nilivalaka kiatu kile cha Kiangara Bukare, tunaijua. Hata kasabuni unatia wapi? Na wengine wanajua kwetu kumawe. Juma moja tu talo haiko na mapua haiko, lakini unatembea na hiyo kiatu haichelewe chini kukatika. Saa zingine hauna uwezo, unachonga karto, ha? Unatia mguu sawa, unatia mguu, unachonga karto mzuri, unaingiza wapi? Ndani ya kiatu. Niliwahi kutembea, mvua ikinyesha nisikuje kwako. Mvua ikinyesha nisikuje kwako, sababu nikitembea na inaacha nini? Alama ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Likanipa kiatu, likanipa shati. Kuna wadada sitaki majina zao, wanajijua, wanaenda kujilazima chupi ili wavae vizuri, wapendeze ya chupi. Kuna wengine tuko hapo ndani ya mkutano tuliibaka nguo ya watu, tukaichukua bila ruhusa, tukajitahidi niende na nguo nirudie niitoe kabla hutafanya nini? Alo, tupo wala hatuko? Tuambiane kweli. Ambia mwenzako, huyu Mungu amenitoa mbali ni mwanaume. Hey! Mama, simama kidogo. Wewe ulizaliwa na mwanaume? Ulizaliwa na mwanaume? Ndio. Ruhusa mwana. Mama, ulizaliwa na mwanaume? Ulikuwa na mwanaume wako kutoka mtumbo? Haupenda kuomba hitaji ya kupata mwanaume? Leo unavimba bwana yangu. Ulikuwa naye? Ambia huyo baba, Mungu asante alipatiaka wewe mapema. Mwambie Yesu kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nawazia polini nzuri kiatu mzuri kwa hii mwingine yote ya hapa. Hapo Bwana atakwambia je mérite. Ni juzi muone, wewe mwambie tu Mungu alifanya vizuri kupatia wewe. Acha kiburi cha wewe hapana. Yeye ni msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa hatustahili, neno likatutengeneza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kwamba jambo la tano, neno linaumba. Neno linaumba. Nikisema neno linaumba unashituka. Ukiwa na neno utaumba. Anza ujiumbie mago, ujiumbie pesa kama huna nazo. Bwana Yesu asifiwe. Jiumbie mazingira ambayo unataka kwa neno. Biblia inasema kwamba mkiwa na imani na neno langu mtaamuru mlima ung'oke na utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kuumba. Waebrania 11:3. Waebrania 11:3.
Tunasoma Waebrania 11 sura ya 3.
Ndiyo.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
Kwa imani twafahamu ya kuwa kwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
hata vitu vinavyoonekana
hata vitu vinavyoonekana.
havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 33:6 na 9. Zaburi 33:6 na 9. 6 unaruka 9.
Tunasoma Zaburi 33:6 tutaruka 9. Biblia inasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika
Ndiyo. Aha. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika
na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
9 inasema, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikawa,
Ndiyo. Maana yeye alisema ikawa. Yeye alisema, anataka unijibu. Yeye alisema,
ikawa,
hii sauti sio watu walioamini. Yeye alisema,
ikawa.
na wewe sema nitasafiri, utasafiri. Sema nitazaa, utazaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninataka kucheka na utacheka. Remi, sema ninataka kuwa zaidi ya TB Joshua na utakuwa.
Nataka kuwa zaidi ya TB Joshua.
Hafai. Bwana Yesu asifiwe. No, sema je vais me marier. Sijasema kwa sababu ninatania, nimemaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitanaambia dada yako nyuma, utacheka dada. Tingizo mwambie dada yangu utacheka, tena kwa sauti.
Amen.
Kuna watu wamepitia vita, wako tayari kusarenda, lakini kuna sauti ya Mungu juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Haleluya! Yeye aliyeamuru ikasimama. Alisema pia ya kwamba wewe ni Mungu. Acha nikwambie, mimi ndio niko Mungu, nikiambia kapepo kwa jina la Yesu ondoka, kanaondoka kwa sababu niko Mungu. Utashangaa, niko Mungu. Naomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Israeli, jiumbie hii kaunti. Jiumbie hii pesa, maana ni yako. Hautakuwa unachuruza unarudi nyuma unachuruza huko mstari na uvukake. Please vuke mstari. Wanakupangia mapato. Hey, furaha yako haimalizake mwezi. Mkicheka na mwanaume siku mbili ni problemu ya mwezi mzima. Mnacheka leo, mnakasirikiana demo. Na mlicheka siku moja. Eti uko ndani ya ndoa. Halo. Halo. Ambia mwenzako leo nitajiumbia kitu. Yeye alisema hata tunaona neno lilivyo na nguvu katika uumbaji. Mungu aliumba kila kitu kwa neno lake. Sisi katika Yohana 10:15 Biblia inasema kwamba tuko miungu wadogo. Msomaji, Yohana 10. Yohana 10. Yohana 10
Yohana
34 35.
10:34, 35.
Ndiyo, tega masikio unisikie.
Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu, je,
je, haikuandikiwa katika Torati yenu
haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba
ya kwamba mimi nimesema
mimi nimesema? Ni sauti ya nani? I'm saying, mimi nimesema. Amesema kama authority. Je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba ninyi
ndinyi miungu?
Mungu Israeli, Mungu Sadiki, Mungu Ezra. Sasa kama uko Mungu, tingiza mwenzako muulize, uliwahi kujiumbia nini? Biblia inasema ya kwamba atakayemwamini Yesu Kristo atafanya kazi ya Yesu na zaidi na kubwa kuliko zile ambazo alizifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niulize mwanamke mmoja hapa. Nani anataka kuolewa? Nani anataka kuolewa? Ndugu yangu, ushaona? Ushaona? Nani anataka kuolewa? Aha.
Mfanye kwa wanafiki tunawajua. Inua mkono sema wanafiki tunawajua. Sasa ulizo langu ni moja. Baba, umekwisha kujiumbia mwanamke? Umekwisha kujiumbia mwanamke? Hiyo ndio swali. Umekwisha kujiumbia mwanamke? Umekwisha kujiumbia mwanamke? Baba, umekwisha kujiumbia mwanamke? Huko na muumba. Asante. Lakini niseme kitu kimoja. Sitaki uniambie ndio ama hapana. Unyamaze. Ndani ya mkutano kuna mdada ulimpenda lakini ni mgumu kwako. Unampenda lakini ni mgumu kwako. Kwa jirani kuna dada unampenda, ana vigezo vya kuwa mke wako, lakini amekuwa mgumu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kama yupo, uko Mungu, piga magoti useme kuanzia leo unanipenda kwa jina la Yesu. Geuza maono yako, mwambie kuanzia leo unanipenda. Na atakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ama sio kweli? Kwa sababu uko nani? Wababa tuinue mkono. Wababa tuinue mkono. Wababa. Wababa, halo. Mke wako yuko shida, usiniambie ndio hapana. Mke wako yuko shida. Mke wako anakusumbua. Mke wako ni kigerekezo. Mke wako ni mwiba ya kukumbatia usiku ya ghorofa. Hata kama hautasema, lakini uko Mungu, umba mwanamke unayemtaka. Umba mwanamke unayemtaka na useme kuanzia leo huyu mwanamke anabadilika kwa jina la nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kijana wangu hapo sasa anachekaka sana, lakini Mungu hachekake sana. Mama, umuumbe mwanamke afanye nini? Uambie Mungu kuanzia leo utacheka. Maana utaumba cheko la nani? Na mwanaume ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu amenipata? Kuna mtu amenipata? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, unataka kuwa kiongozi wa kwaya mkubwa? Unataka kuwa mwimbaji mkubwa? Umba uimbaji wa Mungu. Kiongozi wa kwaya ningetaka utaomba mchungaji. Baada ya kwaya, baada ya kanisa, ningewahitaji watumishi wote na kwaya zote. Mwimbaji yeyote ambaye ndani ya mkutano. Ijapokuwa waimbaji wengine wanataka kuhubiri kuimba. Mhubiri akisimama yeye amerudi kwake. Sasa siku za Sunday atahubiri kufanya nini? Atahubiri watu wengine wakati yeye hataki, atahubiri wakati yeye hataki kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakubali tumuimbie, tumpigie mikono. Mchungaji akisimama ahubiri, anampigia mikono, alihubiri akampigia mikono. Ni mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Tusicheze na madhabahu ya Mungu. Au tunatumikia au hapana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba, nilikuwa nikikaa mahali nikaona mtu akiandika kwenye kanisa. Kwa hiyo ni jambo la waimbaji na watumishi. Ni la waimbaji, lakini nataka watumishi wote washiriki. Aliyeimba yule hajaimba, nataka ashiriki. Naomba. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kuumba. Kama ndivyo kwamba sisi tu miungu, basi nasi tumepewa haya mamlaka ya kufanya nini? Ya kuumba. Tujiumbie mazingira.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama yako ni mlevi, baba yako ni mlevi, na una neno. Tumia mamlaka umbe baba ambaye si mlevi. Nilisema na mtu mmoja akaniambia anagonjwa. Nikamwambia kataa. Ah, pastor nikataa. Nikamwambia kataa. Nikamwambia si basi pastor, kama mtu amegonjwa amegonjwa. Nikamwambia kataa. Haleluya. Nikamwambia inuka, sema nakataa. Omba. Alipokuwa akiomba akisema ninakataa, sauti ilitokea. Unakataa kama nani wewe? Sasa hii inatoka wapi? Nikamwambia endelea, sema nakataa. Sauti ilikuja, unakataa kama nani? Ni sisi tulikuweka kwenye hiyo magonjwa. Ah, nini wakina nani? Ngoja nikuulize. Wengine pesa zao wanafanya store ya chakula. Wewe pesa yako ni store ya dawa. Na nakwambia kwamba wewe na dawa mtaishi pamoja. Haleluya. Haleluya. Nikwambia kwamba matamshi ya midomo yetu tuichunge sana. Katika mlango wa imani, Yakobo alitamkia baraka ama alitamkiwa baraka na baba yake Isaka na akabarikiwa sana. Tunafahamu hata akiwa ugenini, akiwa anachunga mbuzi na kondoo, wa kwake walizaliwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya baraka za baba yake. Baba aliumba baraka ndani ya mtoto wake. Unaposoma katika Ezekieli 37, Bwana akamwambia, tabiri ewe mwanadamu juu ya mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Naye akatabiri akapata kupona. Nguvu ya sita ya mwisho nitaitaja ni nguvu ya kuponya. Ukiwa na neno, hakuna magonjwa ya kudumu ndani mwako. Wengine wananiambia ni magonjwa ya familia. Wengine wananiambia sijui tangia utoto wangu na mama yangu alikufaka akiwa mgonjwa. Ni mama yako, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya uponyaji. Niliomba na mama mmoja nilipofika Nairobi. Ni mama mmoja ni daktari mzuri, anatumika kwa hospitali ya Jomo Kenyatta. Ni mama mrembo. Ile lugha ya wanasiasa mrembo, sawa, anaeleza condition zote. Ana watoto wawili. Huyu mama alikuja kwangu, ni daktari, sio daktari wa kupiga piga. Tunakuja miezi miwili kwa mtutrain, tunakuwa madaktari. Na wasipokuita daktari unakasirika ndani ya community. Kweli huko daktari? Mtatuua. Bwana Yesu asifiwe. Beba jina ambalo linakustahili. Lenye halikustahili liachie wenye nalo. Daktari mpaka ufurahi, unauziana soda kama umekuta daktari. Mama alikuja nyumbani akaniambia, "Pastor, nimekuja kwako na gari na watoto wake wawili nzuri na kiburi kidogo cha watu watao, si mnakijua?" Akaniambia kitu kimoja, "Pastor, nataka uniambie kama ndio ama hapana, ninanuka." Nikamuona jinsi alivyo, nikamwambia ndio unanuka. Akajigeuza akaenda, nikamwambia tena sana, zaidi ya choo ambayo imefunguliwa. Akainama chini, kwa sababu nilisema kile ambacho anakijua. Alikuja kuuliza, nikasema kile ambacho anakijua. Kilichotokea ni nini? Mume wake alikuwa amemkataa mbele ya baraza ya wazee wa familia, mbele ya baraza ya kanisa. Alimwambia hawezi kuishi naye, hata akileta chakula Kwa meza wanaenda kuchangia, baba atatapika. Hata akiingia kwa gari pamoja naye, baba atatapika. Ilibidi kila mtu akamate gari yake na kitanda chake. Baadaye mume aliondoka na best friend wa huyu dada, wakaenda Dubai, ndiko wanaishi raha, wanakula bata. Nikamwambia unanuka, na aliyesababisha ni mtu wako wa karibu, tena unanuka sana. Hakuna mtu mwingine anaweza kujua unanuka kama si mume wako. Nguvu ziliisha. Akaniambia sasa, pastor, tufanye nini? Nikamwambia unaamini ya kwamba Mungu yupo? Akaniambia ndio. Nikamwambia kataa kunuka. Sasa pastor aje? Nikamwambia wewe kubaliana na hali ya kwamba unanuka, baadaye ukiri ya kwamba ninafanya nini? Ninakataa. Mama alikaa machozi, mama mzuri, mama wa pesa. Baadaye akainuka kwa sauti, kuanzia leo, jina lake ni Caroline, kuanzia leo nakataa kunuka, na aliyesababisha kunuka kwangu anapokea haya. Nikaomba pamoja naye, akarudi nyumbani, hayupo. Baada ya wiki moja alipata simu ya mume wake, mama, nakwambia maneno haya, nisaidie nitoke Dubai, nitumie kingi ya ndege, usiambie mtu yeyote, maana kana nitakufa. Nini nitakwambia nimefika. Mke amemwambia mimi siko kando, nitakuua. Huyu mama alifanya hivyo. Mume wake alikuja akamkuta mke wake yuko salama nyumbani, akamuuliza ninanuka? Hapana, uko salama, twende kwa pastor. Walikuja tukaomba pamoja, nikamwambia mke wako ananuka. Kwa mimi sijashangaa, alikuwa ananuka, lakini ile kunuka ilihama. Yule mwanaume alitoroka Dubai akiwa hawezi kulala, hata kuingia kwa nyumba anaingia iko nje na mke wake iko ndani. Kumbe imesababishwa na mwanamke akachukua mwanaume. Unaweza ukapitia mambo ambayo wewe haujui, unaweza ukapitia vita ambavyo haujui zaidi wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kataa, kataa kunuka. Aliomba na sauti. Huyu mwanamke alitoka naye Dubai baada ya mwezi mmoja. Hata kwa ndege alikuwa anajipaka perfume
ili afike wapi?
Kwao.
Alipofika na kwao, mama alimwambia unatoka kwa choo umejinyambia ama. Alikuwa na mahali pa kuishi mpaka kaenda ushago, na ushago hana mahali pa kuishi. Akaanza sema aliyemroga ni mke wa fulani, ijapokuwa ni yeye alifanya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Lakini unalo neno la kukufungua.
Ya mwisho ni kitaya, nguvu ya saba ni nguvu ya kumshinda muovu wako. Nguvu ya kumshinda muovu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Unapitia vita ambavyo haujui vimetoka wapi. Mazingira yako yana utata ndani mwake. Tumekaa hapa, kuna watu ambao hawatasafiri. Heri muulize Mungu, nitasafiri wala si.